Ndugu zangu wananchi wa Igogo na ndugu wafanyakazi wa hapa Victoria, kwanza leo nina furaha kubwa sana kuwa hapa Igogo. Nataka niwaambie mimi Igogo ninaifahamu. Niliwahi kukaa Igogo kwenye mwaka wa 78 na nilikaa pale, palikuwa kuna mzee anaitwa Mzee Sarehe na kwa chini yake palikuwa anaitwa Mzee Amani. Nimeambiwa wameshatangulia mbele ya haki, lakini nimekaa hapo. Kwa hiyo maeneo ya Igogo haya karibu mengi ninayafahamu, na nilikuwa ninatoka pale ninatembea kwa mguu, ninapita Bugando, ninateremka, ninaenda mpaka Azimio, ninaenda Leki Sekondari. Nilikuwa naenda na kurudi kwa mguu, hapakuwa na daladala siku hiyo, na siku hizo hapakuwepo hata na bajaji na bodaboda hazikuwepo. Kwa hiyo ulikuwa ni mwendo wa mguu kwenda kule. Kwa hiyo Igogo ninaifahamu. Ile barabara ya mawe iliyojengwa na mstahiki Meya Mabura alipokuja kuniomba bilioni 1 kwamba itengeneze barabara ya mawe inayounganisha Bugando na Igogo, nilimpa haraka sana kwa sababu nilijua nilikuwa na historia naye. Kwa hiyo Igogo oye! Kwa hiyo ndugu zangu, na mimi Igogo naifahamu. Yule niliyekuwa nakaa naye alikuwa anaitwa Anthony Gwape, alikuwa anafanya Tanganyika Builders. Sina uhakika kama Tanganyika Builders leo ipo. Igogo ilikuwa ndiyo eneo la viwanda kwa mkoa wa Mwanza. Ukienda pale palikuwa na kiwanda cha mitego Mwanza Fishnet. Ukienda kila mahali palikuwa na kiwanda, mpaka Mkuyuni ambapo amezungumza mheshimiwa, palikuwa na National Milling kubwa iliyokuwa inasaga mazao ya kila aina. Ukienda kwa juu palikuwa na New Era, mahali pengine palikuwa na Voili. Kwa hiyo eneo hili lote lilikuwa ni la viwanda. Leo tujiulize, viwanda hivi vipo? Jibu ni kwamba viwanda hivi vyote havipo. Tujiulize, vimeenda wapi? Ni nani aliyevitoa hivi viwanda vikapotea? Tulikosea wapi? Kwa sababu ninafahamu wenyeji wengi wa Igogo ni wazazi wa wananchi waliokuwa wafanyakazi wa kwenye viwanda. Kama sio baba yako basi babu yako. Kama sio babu yako basi shangazi yako. Kama sio shangazi yako hata mke wako au mume wako walikuwa wafanyakazi kwenye viwanda hivi. Viwanda hivi leo asilimia kubwa havipo. Ni lazima sisi kama taifa tufike mahali tujiulize, tumekosea mahali. Ni jukumu letu sisi kama taifa kuamua kusahihisha makosa au tuendelee na makosa. Na ndiyo maana ndugu zangu wananchi wa Igogo na Watanzania kwa ujumla, nilipoamua kuomba nafasi ya urais, niliomba nikiwa ninaijua hali halisi ya Tanzania. Ninafahamu mkoa wa Mwanza huu chini ya Nyanza Cooperative ilikuwa na viwanda vingi sana. Na leo bahati nzuri nimefanikiwa kumuona aliyekuwa meneja wangu wa Nyanza, Mzee Masere, yuko hapo. Mzee Masere usimame. Na huyu kwenye mwaka 90, nafikiri 90 95, ndio mtu pekee aliyenichangia shilingi 10,000 ya kwenda kuchukulia fomu ya ubunge. Na ninakumbuka swali aliyoniuliza, aliniuliza kwa Kisukuma, ukutura kete ni heruti na jonyanta bebe. Maana yake utaweza kabisa wewe kwenda kuomba ubunge kijana, na hela tunajua huna. Nikasema Mungu atanisaidia. Na yeye akasemaje? Basi tunakuombea. Sikusema ukusema hivyo Mzee Masere? Na nilipoenda nikashinda bila kutumia hela yoyote. Nyanza ilikuwa na viwanda kila mahali, leo havipo.
Vijana wengi walikuwa wanapata ajira, leo hawapo. Baada ya mzee Masere kuondoka, wakaingia wanaojua kula vizuri kwenye viwanda. Viwanda vile vikauzwa, vingine vikafanywaje, leo hatuna viwanda. Kwa hiyo sisi kama taifa ni lazima tufike mahali tujiulize kwamba kuna mahali tulikosea. Na ni jukumu letu sisi viongozi na Watanzania wote kwa ujumla, tukae tusimame na kusema haya makosa lazima tuyasahihishe na ni lazima tuyaache ili kusudi vijana wetu wasiendelee kukosa ajira. Na ndiyo maana ndugu zangu, nilipokuwa nikiomba kura niliwaomba kwamba ninaomba kura, lakini lengo langu kubwa, mbali na malengo mengine ya kusaidia Watanzania, hasa Watanzania maskini, lakini Tanzania lazima iwe na taifa la viwanda. Nimefurahi sana Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, umeanza kutekeleza dhana hii ya viwanda kwa vitendo. Napenda nimpongeze mkurugenzi wa Victoria ambaye ameamua kuendeleza dhana hii ya viwanda. Nimeambiwa hapa kuna wafanyakazi zaidi ya 500. Ninaambiwa analipa kodi kama kawaida. Nimeambiwa bidhaa zake anasafirisha mpaka nje ya nchi. Anasafirisha Rwanda, Burundi, DRC, anapeleka mpaka South Sudan. Huu ni mwendo mzuri. Hongera sana mkurugenzi wa Victoria Maldives kwa kuanza na huu mwitikio wa viwanda na kutengeneza ajira ya Watanzania. Unapokuwa na kiwanda, faida yake ni kubwa. Vijana hawa kiwanda hiki kisingekuwepo, wasingekuwepo, na hatujui wangekuwa wapi. Inawezekana wengine wangekuwa majambazi, inawezekana wengine wangekuwa wanaloa samaki na wakapata magonjwa ya bilharzia, inawezekana wengine hata wangeenda kulima kule wakaumwa na nyoka, inawezekana wengine wasingekuwa na kazi, lakini kiwanda hiki kimewapa. Lakini kwa upande wa serikali tunakusanya kodi, tunapata mapato kutoka na kiwanda hiki. Lakini kwa bidhaa hii inakuwa pia ni faida kwa watumiaji, kwa sababu tusingekuwa na kiwanda hiki, inawezekana viti hivi vya plastiki tungekuwa tunaagiza nje, matenki haya ya maji tungekuwa tunaagiza nje, mabomba ya maji yanayotengenezwa hapa tungekuwa tunaagiza nje. Na ndiyo maana ndugu zangu, naungana na ninyi kumpongeza mwenye kiwanda. Ombi langu kwa mwenye kiwanda, aendelee kukipanua zaidi na aendelee kuangalia masilahi ya wafanyakazi kwa kuwaongezea mapato yao vizuri zaidi, ili yeye atakavyokuwa anapata mapato na wananchi nao wapate mapato, na hasa wafanyakazi. Na mimi niwaombe wafanyakazi na ninyi mchape kazi kweli kweli, ili uzalishaji uwe mkubwa, ili mfanyakazi na mwenye kiwanda wote muweze kufaidika matunda ya kuwa na kiwanda hiki. Mwenye kiwanda amezungumza changamoto zilizopo, ikiwa ni pamoja na tatizo la umeme. Nataka kumhakikishia swala la umeme tutalisimamia vizuri. Bahati mbaya umeme katika nchi hii ulikuwa unaelekea kuwa kidogo kutokana na matumizi mengi yaliyokuwa yanachukuliwa. Tulikuwa na megawatts 1460, lakini kwa sasa hivi Kinyerezi 1 na Kinyerezi 2 itaongeza megawatts 565 ambazo nazo zitaingizwa kwenye grid. Kinyerezi 3 na Kinyerezi 4 nayo itakapokamilika itaongeza megawatts 600, nazo zitaongezwa kwenye grid ya taifa. Kwa hiyo tutakuwa na zaidi ya grid kwenye megawatts 1100 na kitu ambazo zitaweza kuingia probably kwenye mwanzoni mwa mwaka unaokuja na mwaka unaoisha huu. Lakini pia tuna mradi mkubwa wa Stiegler's Gorge ambao wenyewe utakuwa na megawatts 2100 kama utakamilika, na wenyewe tumeutangaza tenda kwa ajili ya kuanza kujenga. Kwa hiyo nina uhakika swala la umeme baadaye katika miaka inayokuja litakuwa ni historia.
Kwa hiyo napenda kumhakikishia ndugu mkurugenzi wa Victoria kwamba tuko pamoja na hili, na ndiyo maana tumeamua kuchukulikia swala la viwanda tukiamini kuwa swala la umeme katika siku zinazokuja halitakuwa lenye matatizo. Ndugu zangu wananchi wa Mwanza, mimi napenda niwashukuru sana ninyi. Niwashukuru pia wana Igogo kwa sababu ni mara yangu ya kuja hapa. Kwa kunipa kura zenu nyingi, ninawashukuru sana. Lakini nawashukuru pia kwa kumchagua Mheshimiwa Mabula na kwa kumchagua diwani wa hapa na kuchagua viongozi wengi wa CCM. Wananisaidia sana. Napenda niwaahidi sitawaangusha. Mumezungumza hapa kwamba mnatoa michango kwa ajili ya kujenga shule, na mimi kama mkazi wa hapa niliyeweza kufaidika matunda ya hapa, nilifikiri labda na mimi nichangie changie kidogo. Sasa kuna shule ya Igogo sekondari hapa, si ndio? Kuna shule sekondari ngapi Igogo? Ziko shule mbili, na inawezekana zina vitu vinataka kufanya pale au ujenzi. Basi katika shule za sekondari hizi mbili za Igogo, na mimi nitazichangia mifuko 100 100. Kwa hiyo ninafikiri ni baadaye nimkabidhi sijui nani, diwani. Diwani njoo hapa bana, nikukabidhi bana hivi. Na mbunge njoo hapa. Kwa hiyo namkabidhi diwani shilingi milioni 3 hapa mbele ya mashahidi. Njoo hapa mheshimiwa diwani. Mbona uloko haki hivyo? Marahaba, jambo bana. Habari za siku nyingi?
Ulikuwa unaniita mpiganaji mimi.
Mbona huzeeki? Basi namkabidhi hapa shilingi milioni 3 mbele ya mbunge na mstahiki meya ili zikasaidie katika shule hizi mbili, mkazifikisha vizuri. Igogo oye! Nina uhakika diwani hataenda kuzira, kwa sababu siku nitakaporudi hapa Igogo nitakwenda kucheki hizo shule na nijue hiyo mifuko 100 100 imefanya kazi wapi. Igogo oye! Shule oye! Ndugu zangu wana Igogo na ndugu wananchi, ninawashukuru sana. Ninawashukuru ndugu zangu waandishi kwa kazi nzuri mnazofanya za kulitangaza jiji la Mwanza. Napenda kuwaahidi na kurudia wito wangu, tuendelee kuitunza amani yetu. Ninawashukuru sana viongozi wa dini waliotangulia kutuombea na dua walizozitoa. Waendelee kutuombea sisi kama taifa. Nina uhakika siku moja tutafika na Mungu atatusaidia. Lakini ndugu zangu, mimi ni mwana CCM. Ninashindwa sana kutoka hapa bila kusaidia hata chochote katika jengo langu la CCM pale. Na mimi ninaomba katibu wa CCM wa tawi la hapa hapa Igogo hapa la kata ya hapa nije na mimi nitawapa mchango wa shilingi milioni 1 zitawasaidia katika shughuli zenu. Baada ya kusema hapa, ninawashukuru sana. Katibu, njoo hapa nikukabidhi bwana. CCM oye! CCM oye!
Oye!
CCM oye!
Oye!
Haya, hii hapa ndugu zangu. Aje mmoja tu hapa nimkabidhi. Wewe ndio katibu. Haya, hii hapa.
Jamani, tumpigie makofi mengi mengi Mheshimiwa Rais.
Kuna katibu wa Chadema hapa? Hayupo. Wakafu. Sasa kwa sababu hawapo na wao ningewachangia. Sasa bahati mbaya. Asanteni sana, Mungu awabariki na watakia kazi njema.